Shida ya maji, maji, maji. JPM kagonga mradi, watu walipata shida ya usafiri pale. Oh, watu wa kwenda Bukoba, Mwanza, kutoka Mwanza kwenda Ukerewe, sijui pale nini. Imeshushwa bilioni 153 kuhakikisha pale vitu vinainuka vinakaa vizuri. Tumpige makofi kwa ajili ya JPM. Najua mko busy, hamjafika hayo maeneo mengine, ndio maana nawasaidia kuwaambia. Nani kama JPM? Leo serikali yote iko hapa, angalia viongozi wako. Tunamwapisha na Mheshimiwa Rais, nikwambie moja ya mambo ambayo umejaliwa ni pamoja na Mungu kukupa viongozi wa kukusaidia kwa kiwango cha namna hii. Na Majaliwa akiwemo mmoja. Piga makofi pia kwa ajili ya Waziri Mkuu na Makamu wa Rais. Leo nchi zingine ambazo walikuwa wanadhani sisi ni wa nyuma nyuma wanaiga kweli. Nimeona Marekani na wao wana makamu wa rais aliyeteuliwa mwanamke, sisi kutuiga huko. Lazima hiyo haya nataka niwaambie, sio lazima Tanzania kila wakati iwe ya kuiga watu, watu watuige na sisi. Tuliona pale kwenye bunge linavyoanza, kuna baadhi ya wabunge wamekaa bungeni, oh, nchi haina hata ndege, haiwezekani nini nini. Chuma kikashusha ndege kuliko alizokadiria. Halafu ndege zimekuja, oh, haiwezekani ndege kununua keshi, hatujawahi kuona. Kama hujawahi kuona ndio tumeanza. Watu wajifunze kutoka hapo. Mheshimiwa Rais, sina muda mwingi wa kusema hapa, nilikuwa napita tu kukagua miradi, nikaona watu wanaingia ingia, nikasema na mimi nije nikupongeze mheshimiwa kwa kazi. Halafu nimepita pale nikaona kumbe hapa Chamwino Ikulu mpaka kuna wanyama, nimepishana pale na pundamilia. Halafu nataka niwaambie viongozi, pundamilia ya Ikulu ni tofauti ya Ikulu. Ikulu ni Ikulu. Vile zilivyoona ni mambo makubwa makubwa. Niwapongeze wabunge wote ambao mmechaguliwa kwa kishindo kikubwa, jipigieni makofi. Lakini niwaambie ushindi wenu umepelekea au umetokana na jitihada kubwa ambazo rais pamoja na serikali wameipiga kwa miaka mitano. Ndio maana mmeshinda kwa kishindo namna hii. Sasa msituangushe. Na Mheshimiwa Spika, kama mngefanya utaratibu pale bungeni, mtafute kipengele, na nafikiri sio nzuri sana, lakini nawaza kama ingetokea ikosewe kwenye ile utaratibu kwenye katiba, kiweke kipengele cha mkabidhi JPM kitendo cha kukiwa na mbunge mlegevu legevu anatumbua, tungemaliza bunge la wabunge sana. Angepiga chini wengi. Kwa hiyo mmechaguliwa, nendeni mkapige kazi. Na nipongeze kabisa sekretarieti ya chama vile ilivyojipanga wakati wa kuingia kwenye uchaguzi. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Rais, mimi ni mtaalamu wa mapigo. Mimi kuna mapigo yakipigwa najuaga linaitwaje. Sasa tumeingia kwenye uchaguzi, nikupe tu mapigo manne ambayo vijana wetu kutoka majimbo kadhaa wameyapiga. Pigo la kwanza limepigwa jimbo la Hai. Pigo lile Mheshimiwa Rais kwenye jimbo la Hai, kitaalamu sisi wataalamu wa mapigo, pigo lile lililopigwa pale linaitwa unforgettable kick. Hilo ni pigo ambalo unapigwa alafu linaacha, kama mnajua kuna kitu kinaitwa tattoo ya moto, halifutiki kichwani milele yote. Leo kijana kainuka pale anapiga mzigo. Hilo ni pigo la kwanza. Pigo la pili limepigwa Arusha mjini. Kijana wetu Mrisho tukamweka pale, akasema huyu ni mpole, sijui nini sijui nini. Mrisho kaingia pale kapiga pigo moja linaitwa medula oblongata kick, unapigwa. Ukija kuinuka hivi Arusha imenyoka namna hii kama rula. Pigo la tatu mheshimiwa amelipiga mtu ambaye tulikuwa hatutarajia, askofu. Oh, askofu ni mtu wa maombi na nini na nini. Kapiga pigo moja pale Kawe linaitwa Karen, kapiga binti sasa hivi yuko anaendelea na majukumu mengine ya nyumbani. Mambo mazuri. Sina muda wa kutosha, nikwambie tu mheshimiwa, pigo la mwisho lililopigwa limepigwa Green City, Mbeya Town. Tukasema wewe si unasema hapa hapawezekani, tunakuletea dawa. Shughuli kadhaa. Pigo alilolipiga naibu spika pale Mheshimiwa Rais, kitaalamu kwenye mapigo lile tunaita no retreat no surrender. Kisha Mbeya imenyoka kama rula. Wakasema wao tutaandamana, tutaandamana. Nikaona kamanda Sila anasema haturuhusu. Nakwambia Mheshimiwa Rais, leo Mbeya ukiona mkusanyiko wa watu sio maandamano, ni Mwakasege na mkutano. Mimi naendelea na miradi ya serikali. Bwana Msigwa, asante sana. Na nikwambie tu kwa taarifa yako Msigwa, akaunti yako inafuatiliwa sana na waheshimiwa wabunge kuangalia kama kuna barua umeposti ya utumishi. Watu hawalali. Na watu wanalala wametegeshea akaunti hivi.
Umefanya kazi nzuri. Very good. Mheshimiwa Mwape, nimekuona hapo upo. Endelee na majukumu ya kitaifa, hata sisi tuendelee na mengine ya kazi za kitaifa huko. Niko.